Aha. Alafu ni kama imefupishwa hiyo sentensi. Mungu akasema iwe nuru. Aliposema hiyo sentensi, Roho Mtakatifu akapata mtaji. Alafu alipopata ile neno Roho Mtakatifu akaenda nasema hovering, akaenda akatamia lile neno. Alafu for a while Mungu akaona kile ambacho alikisema. Roho wa Mungu alikuwepo, ila alitaka mtaji wa neno. Roho wa Mungu naye unanena kwa lugha asubuhi, mchana, jioni, lakini Roho wa Mungu anataka mtaji wa neno, atamie kitu. Watu wa Mungu, vitu havizaliwi kwenye shauku, vitu vinazaliwa kwa mbegu. Mbegu ni neno la Mungu, ikija kwenye roho yako, hiyo ndio unapaswa kuatamiwa na Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha ukiwa na picha ya andiko, usinene kwa lugha hewani. Nena kwa lugha ukiwa na picha unayo kwenye roho yako, ndiyo inayoatamiwa.